Hi guys, welcome back to my channel. In case you are new to our channel, please we urge you to subscribe. So guys, let's talk about Rosie. Unajua guys, I've come to realize something. Eh? Wakati ambao, let's talk about the reality guys. Eh? Wakati ambao Rosie alikuwa pale airport, watoto walimkatalia, akaambiwa na huyo mubaba, chukua bag zako uende. Akachukua bags akaenda, watoto wakakimbia wakimfuata wakilia. Rosie na yeye akaanza kulia. But guys, we don't know why Rosie was crying. And let me tell you something, eh? And I'm sorry to say this. Eh? Rosie ameambiwa na madam arudi, akasema in 2 months atakuwa amerudi. But kuna mixed reactions za Wakenya ambazo nimeziona pale. Wakenya wanasema huu sijui nini, but on my own opinion, sina shida ya kurudi kwa Rosie, but we don't know what was happening behind the curtains. Maybe hata Rosie hakuwa analia kwa machozi ya furaha. Maybe alikuwa anakumbuka, yes, watoto wanaweza kuwa wazuri, but bosses on the other side, maybe they were mistreating her, maybe hawakuwa 100%, and I'm worried why is it that Rosie was not hawakuwa wanasema wanalipa, huwa wanalipa Rosie pesa ngapi. Guys, let me tell you something, eh. Sijui kama hao Waarabu ni wa Lebanese. If I'm not wrong, I think ni wa Lebanese. And you know, Lebanon kamshahara kanakuanga kadogo. Huwezi linganisha mtu mwenye ako Lebanon na mtu ako Saudi ama Kuwait ama Qatar na Dubai. Maybe mlinganishe na mtu ako Bahrain. Na kama nadanganya, mniambie hapo kwa comment section. Juu Rosie asemi pesa zenye alikuwa analipwa. Okay, wamesema Rosie aende na watoto, watapeleka watoto shule. Watapeleka watoto shule. Si? So ameambiwa aende na watoto, watoto wataenda kusomeshwa. Lakini mimi what I can say ni sasa hizi ni opinion zangu. Mimi siwezi beba watoto wangu nipeleke ati Saudi Arabia. Remember yeye alikuwa Lebanon. Nasema example na mimi. Juu boss wangu alikuwa wananipenda, watoto walikuwa wananipenda, wameniambia nibebe watoto, nipeleke Saudi Arabia, wataenda kuwaingiza shule. My friend, wacheni niwaambie, Waarabu ni wale wale tu. Na vitu hubadilika, trust me. Yes, anaweza beba watoto apeleke Lebanon, lakini mambo ikabadilika. Who will paying for the school fees? How will her kids being... Watoto wake watakuwa wanatreatiwa the same na watoto hawa wa Mwarabu. Remember bado kutakuwa na language barrier, si ndio? Aya, maybe hata hao watoto wanaweza anza kuona hao watoto wengine they are black. You know racism, right? Again, mambo huenda ikabadilika. So mimi what I can tell Rosie ni let her choose the choices wisely. As much as you Arabs wanakupenda guys, mimi I don't trust any Mwarabu. Mwarabu mzuri ni mwenye amekufa. Juu guys, imagine hata kama unapenda pesa aje, there is no way utachukua watoto wako uwapeleke huko. No, kama hao Waarabu wanapenda Rosie wakuje Kenya. Let them come, hata kama ni kujengea wazazi wa Rosie nyumba, wamjengee nyumba, tuwaamini. Tutawaamini ni Waarabu wazuri. Lakini waache kuambia Rosie abebanishe na watoto aende. You guys, do you know watoto ni process? Lazima wakuwe na passport. Hebu niambieni saa hii Rosie aanze kushughulikia watoto wake nini passport. How long will it take? Eh? With hizi vitu zinaendelea hapa Kenya. Kitambo apate hizo passport. Aya, aende kule Lebanon. Lebanon ni ile country yenye wakati ambao Palestina kina nani walikuwa wana fight Israel. Si mnaona hata Wakenya wengine ilibidi waende Kenya juu ya hiyo fight iliingia, sijui ilikuwa Southern ama ni Western ama ni whatever. Si mniona iliwa affect. Eh? Aya, watoto lazima muwalipie flight. Si eti watoto wake ataenda akiwashika hivyo. Ha-ha.
Lazima awalipie flight, maybe ni watoto wawili, eh? Lazima awafanyie shopping ya kwenda huko. Maybe watoto wataenda huko na sijasema hivyo waende huko kiwarambe. Watoto wataenda huko climate change wakatae. Hmm? Watoto wataenda huko waanze kulia wanataka kurudi huku. Hmm? Mnajua huko hakunanga freedom, ni kukaa kwa nyumba, hakuna kwenda kusalimia marafiki, hakuna kwenda kwa jirani. Eh? Saa zingine tunaambiana tu ukweli, ama ni aje wadau? Saa zingine ni tuambiane ukweli. As much as Arabs wanakupenda, my friend, they just love you kwa sababu unawafanyia kazi vizuri. Eh? In fact, mimi naonanga tu Waarabu hawapendi Waafrika kabisa kabisa. Eh? Wanawapenda juu wanafanya kazi. Wanawapenda juu watoto wao wanawapenda, especially madams. Mawaiguru, my friend, hawapendangi Waafrika. Kwanza kama we ni mali safi, you know what I'm talking about. Hata watu wangapi tumesikia wamerepiwa huko? Ni watu wangapi tumesikia wamerepiwa? Hmm? Gulf. Lebanon kamshahara ni kadogo, na mwezi kuwa mnaniambia ati Rosie alikuwa analipwa 50,000, there is no way. Kama ni watu wazuri wangekuwa wanalipa Rosie 50,000, but they just want to hiyo ni show off just because they have a YouTube channel, they have a TikTok account, they have social handles. They just want to use Rosie to get, because they are very big in social media platform. Now they want to take advantage of Rosie. Hmm? Imagine mimi sasa niko na watoto, niko na wazazi, hao watoto wako na baba yao, niko na my in-laws, eh? Alafu Mwarabu from nowhere anakuja ananiambia just because I've stayed in the house for more than 2 years, watoto wakanipenda, they are crying, they want me to go back. Mwarabu anakuja ananiambia, "Come with your babies, I will take care of them. When they are sick, I will seek medication for them." Hmm? Na saa hizo uko na mamako na babako, uko na mbwana, uko na in-laws, eh? Imagine due to disrespect you carry your kids, you go to Lebanon. Mimi siwezi. But I'm sorry, I'm sorry, mimi I'm giving out my opinion. Lakini hakuna Mwarabu mzuri. Trust me. Hakuna, ni wazuri kwa sababu unawafanyia kazi. Wazuri kwa sababu unawafanyia kazi. Hmm? So guys, mimi sijui niseme nini, but all in all tunaombea Rosie kama atarudi wasibadilike. Yeah, tunamwombea kwa sababu money in Kenya, money is everything. Na unaona sahii Kenya kumesota, maybe hata Rosie alifika hana pesa, huh? Vitu kama hizo. But for me, mi naona kama wanampenda wao wakuje Kenya. 2 years imeisha, contract imeisha. Hmm? She need to change the climate, she need to change the country. Sio lazima arudi tena Lebanon. Hmm? Anaweza enda Kuwait, anaweza enda to Dubai ama Qatar. Hmm? Na ndio maana nawaambianga mkifika Kenya, tafuteni hata kakosi mfanye. Mnaweza fanya kakosi ka caregiving, mnaweza fanya hata kakosi ka driving. Driving unamaliza na one month, unapata kazi mzuri huko Gulf, unaheshimika. Eh? So unaweza kuja hapa usomee baristas. Hmm? There are so many jobs. Hmm? So mimi I wish Rosie all the best. Mimi sina ubaya. In fact, I wish Rosie a good luck. Hmm? So guys, please make sure ume subscribe. Don't forget to leave a sweet comment at the comment section. Na guys, hakuna kutusiana. See, we are just giving out our opinions, eh? We are just, because what I normally knows mimi, like my boss alikuwa ananiambia kama nitaitikia nikae miaka 10 ati wanipee citizen, sijui wanipee permit, sijui citizen, sijui alikuwa ananiambia kuna barua ingine, sijui ni barua ama ni nini ya kukaa huko wakati ambao umemaliza 10 years unapewa, sasa unakuwa mwenyeji wa huko. So mimi nikamwambia no, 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 I can't stay here. I have to go home and make some investment, vitu kama hizo. So mimi kukaa kwa wenyewe is a big no. Maybe uniambie Rosie aende akae Tanzania ama Uganda, Ama Ethiopia, it's okay. Hata akitaka kununua huko anunue. Lakini Lebanon, hati unaenda kusomeshwa watoto wako na Mwarabu na alikuwa amekuandika. Ati watoto wako wataku... Hey, no, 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 no. Anyway guys, bye bye for now. Please subscribe.